Alhaqu sabiu, haki ya saba, muasharatuha bilma'rufi, muasharatuha bilma'rufi, kuishi naye kwa wema. Kwa maana anatakiwa mume aishi na mkewe kwa wema. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, waashiruhunna bilma'rufi, na tangamaneni nao kwa wema, ishini nao kwa wema. Allah anawaambia wanaume waishi na wake zao kwa wema. Qala al-Imam Ibn Kathir fi tafsiri hadhihi al-aya, anasema al-Imam Ibn Kathir katika kutafsiri aya hii anasema, ay tayyibu aqwalakum lahunna wa hassinu af'alakum wa hayatikum bihasabi qudratikum kama tuhibbu dhalika minha faf'al anta biha mithlahu. Anasema ay tayyibu aqwalakum lahunna, yafanyeni maneno yenu kuwa ni mazuri kwa ajili yao. Wahassinu af'alakum, kadhalika vitendo vyenu vifanyeni kuwa ni vizuri kwa ajili yao. Wa hayatikum, na vipambo vyenu, bihasabi qudratikum, kwa kulingana na uwezo wenu. Kama tuhibbu dhalika, kama wewe mwanaume unavyopenda hilo, minha, kutoka kwake, fafa'al anta biha, basi fanya wewe kumfanyia yeye hilo, mithlahu, mfano wake, mfano wa hilo unalolitaka wewe kulipata kutoka kwake. Si unataka mwanamke akwambie maneno mazuri, akufanyie vitendo vizuri, kadhalika wewe mwambie maneno mazuri, kadhalika mfanyie vitendo vizuri. Huko ndiko kuishi na wake zenu kwa wema. Siku moja mmoja katika wanawake alishawahi kuniuliza mimi, siku zote tunasikia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi wanawake tuishi na waume zetu kwa wema. Kwani Allah hajawaamrisha wanaume waishi na wake zao kwa wema? Nikamwambia waashiruhunna bilma'ruf, Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha wanaume waishi na wake zao kwa wema. Akasema sasa mbona hatuyaoni hayo katika majumba yetu? Nikasema mnasihi mmeo, Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia wepesi. Kwa hiyo nikaona kwamba kumbe kuna baadhi ya wanawake hawajui kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewapa haki hii, hawajui kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewapa haki hii ya kuishi au ya kupata kauli nzuri, maneno mazuri, kadhalika vitendo vizuri kutoka kwa waume zao, hawajui hilo. Nikaona pia katika haki ambazo kuna haja ya kuzibainisha leo hii ni hii, pamoja kwamba ni katika haki ambazo pia ni maarufu, ahlul ilmi wanazitaja au wanaitaja katika vitabu vyao. Na sisi pia tukikutana tunaambiana kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa wa khiyarukum khiyarukum linisaihim khuluqa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama anavyosema kwamba mkamilifu wa imani katika waumini ni yule mzuri wao kwa tabia njema, na mbora wao ni yule mbora wao kwa wake zao. Au Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mtumie jamu, wa khiyarukum, na wabora wenu, khiyarukum linisaihim, ni wale wabora wenu kwa wake zao, khuluqan, kitabia. Maneno haya sisi tunaambiana kwamba watu waishi na wake zao kwa wema. Kwa miongoni mwa haki ambazo mke anatakiwa kuzipata kutoka kwa mmewe ni mume aishi na mkewe kwa wema, achunge kauli zake, achunge maneno yake, achunge lugha yake, asiwe na lugha chafu, asiwe na maneno mabaya, asimkashifu mwanamke, kwa sababu kuna baadhi ya wanaume wenye tabia kama hiyo, akiudhiwa kidogo tu anajisahau, Anamwambia maneno ya kumdhikisha mke, maneno ya kabehi. Wanaume hawa wamuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ulikuja na nini wewe? Hebu jitazame kuanzia chini mpaka juu. Ulikujaje? Ulikuwa mnene wewe? Si ulikuja mwembamba kama mwanzi? Maneno mengi ambayo si sawa. Kwenu kuna njaa sana nyie. Mimi nimekuweka hapa na kulisha, unakula unachotaka, unavaa unachotaka, watakuletea kiburi hapo. Almuhimu wanakuwa na maneno mengi ambayo si sawa, maneno ambayo mwanamke anamuumiza, mwanamke anamchoma, maneno ya moto kwenye kifua cha mwanamke. Hapati uhuru hata kurekebisha jambo akiliona kwa mmewe. Kwa nini? Kwa sababu aogopa kuambia maneno ya kashfa, maneno ya dharau, maneno ya kabehi. Hili si la sawa. Wanaume ni sifa hii, na wahusia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wahusia wamuogope Allah subhanahu wa ta'ala, na wajue kwamba Allah amewataka na amewaamrisha waishi na wake zao kwa wema, kwa kuchunga kauli zao, kwa kuchunga maneno yao na vitendo vyao. Kadhalika wajipambe kwa ajili ya wake zao. Ndio maana as-sahabiyu al-Jalil Ibn Abbas yeye alikuwa anasema kwa wazi kabisa, inni uhibbu an atazayyana lilmar'a kama uhibbu an tatazayyana liya. Anasema mimi napenda kujipamba kwa ajili ya mke wangu kama ninavyopenda yeye ajipambe kwa ajili yangu. Akaisoma aya ambayo inaashiria kwamba wana wao haki ya kupata yale ambayo wanastahiki wanaume pia wayapate. Kwa hiyo yatakiwa wanaume walipatilize hili na walijue kwamba ni katika haki za wanawake.